Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha hii kwangu na kwako msikizaji. Kuna baadhi ya watu wanaposikia baadhi ya mashekhe watoa mauidha na lile wanaloeleza mashekhe labda analo, husimama akawa anamkajeli shekhe kama yule, kwa nini akatoa mauidha yenye kunilenga mimi? Haitajiki iwe hivyo, kwa sababu ikiwa utasimama kutaka kumpiga shekhe kwa kuwa amekulenga, basi kata na Al-Qur'anul Karim pia ikate ikate, kwa sababu imekuja athari kutoka kwa Maimun bin Mahran. Wengine wasema ni hadithi ya Anas bin Malik iliyomo ndani ya Ihya Ulumuddin, asema rubba tali al-Qur'an wal-Qur'anu yal'anuhu, huenda mwenye kusoma Qur'ani anaposoma Qur'ani kwa Qur'ani na mlani. Kivipi tamlani Qur'ani? Yasema laana zimshukie mwenye riba naye mlaji riba, laana zimshukie mwenye kudhulumu naye ni mdhulumu, laana zimshukie fulani wa fulani wa fulani, na yeye yuko katika lile kundi la wale ambao kwamba wanasema laana ziwashukie watu kama hao. Kwa hivyo ikiwa waona shekhe labda amekulenga, ukasimama kupandisha mashati kutaka kumpiga shekhe, basi na wakati unaposoma Al-Qur'ani, ikiwa lile unalolifanya umepitia aya inazungumzia lile unalolifanya, basi chukua Qur'ani uikate kate, kwa sababu itakuwa umemaliza uchungu wako kwa ikata nini ile Al-Qur'ani. Lakini haitakiwi hivyo. Kinachohitajika ni kwamba tunapopita kwa jambo ambalo kwamba ndani ya Al-Qur'an tunalolifanya na Qur'ani inatufunza, ni tubadilike, tuache yale yanayokatazwa na Al-Qur'ani, tufuate yale yanayolazimishwa na Al-Qur'ani. Ndio tutakuwa ni watu ambao kwamba wa Mungu, watu wa Mungu, kwa sababu siku zote kila unachokieleza huwa cha kuponda wewe ama cha mponda mwendani wako. Kinachohitajika ni uongoke nacho. Usipoongoka ukasimama na gogi, ni kwamba ujipeleka motoni. Wa minan nas man yattakhidhu minan nas man yaqulu ittaqillaha wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhatuhum al'izza bil ithmi fahasbuhu jahannam. Mwenyezi Mungu asema kwamba unapoambia watu kama wale wenye kufanya maovu muogopeni Allah, huchukuliwa na gogi kusimama kutaka kupiga yule aliyomwambia mcha Allah, basi fahasbuhu jahannam wa bi'sal masir. Makali yake ni ya motoni, ni maovu yaliyoje ya mashukio na maregelewa. Kwa hivyo ni nasaha kwangu mimi na kwako wewe Muislamu, tusiwe ni wenye kuchukua gogi kwa jambo ambalo kwamba labda unaelezwa na shekhe, unaelezwa na Al-Qur'ani. Kwa nini likaelezwa hili? Kwa kuwa walifanya, atakuwa umekosea kwa Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu atuongoze nyoyo zetu ziwe ni zenye kupenda kufanya kheri, na tukiambiwa twasikia yale ya kheri, tuepukana ya shari, kwa sababu anayekuambia huwa pia amekupenda. Sallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.